Kumekuwa na matumizi mabaya hiyo nolle prosequi. Kesi zinafutwa alafu mnaenda kuanzisha upelelezi mpya. Acheni. Ukisoma kifungu cha 92 cha hiyo sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, hakitoi fursa ya go for further investigation. Kwa kinazungumza on the same facts, ushahidi ule ule. Haiwezekani mkapewa madaraka ya mpaka mtu kabla hata hajatolewa hukumu. Kesi imesikilizwa, unasubiri tu hukumu ufute, alafu tena uanze kuenda kupeleleza, aanze upya. Itakuwa jamhuri ya watu gani hiyo? Hii jamhuri ya watu gani inaweza kufanya kuendesha hivyo? Inakuwa ni witch hunting. Lazima tuwe makini katika upelelezi, tupeleleze kwa makini na tusijifanye sisi ni miungu. Ushahidi haupo, haupo tu, hauwezi kulazimisha ushahidi upatikane. Watu wanakaa magerezani miaka 4, miaka 5, alafu inakuja mbele ya jaji pale eti unasema unafuta, alafu unaenda kwenda kupeleleza. Nilipokuwa jaji hapa High Court hapa Dodoma, wakienda wakawaleta tena, naambia ile, hebu niwekee ile jalada la ile kesi, ninasoma zile facts zote, nakuta ameweka facts upya, anasema hiyo kesi hamwezi kuendesha kwangu, ondokeni hapa. Na ndio maana, kwa sababu hata sheria yenyewe ni discontinuation ya proceedings, una discontinue proceedings. Katika mabadiliko yaliyofanyika mwaka 2022, kilichosemwa pale ni kwamba kama unamrudisha, kwa sababu sheria inakuruhusu kumkamata tena, na unapomrudisha siku tu unapomleta mahakamani pale, kesi isikilizwe, kesi isikilizwe. Kama ingekuwa ni kwenda kukupa fursa ya kwenda kufanya upelelezi, sheria isingesema unapomleta kesi ianze kusikilizwa. Maana angesema waanze na pre-taking, baada ya pre-taking wailishe, uende speech juu ndio aanze kuita mashahidi. No, we need to instill discipline kwenye investigation. Tuchunguze hizi kesi kwa makini, tufanye diligence investigation. Ushahidi haupo, tutamshtaki tu kwa hilo kosa analoshtakiwa nalo. Haupo, basi hatima nyingine tutamwachia Mwenyezi Mungu. Lakini vinginevyo kesi inafutwa, mtu alishakaa gerezani sijui miaka 4, inaenda kuanza upya. Maana walicholalamikia tena ni kwamba wanaosubiri tena kuitwa mahakamani mpaka hizo first in first out. Justice ya nchi gani? Rais ameniambia hivi, siku ananiapisha na nyinyi wote mnisikiliza. Anataka mahakama ya Tanzania iwe moja ya mihimili yenye hadhi duniani.